Ninaye Mwalimu Zuhura Saidi, mwalimu mkuu shule ya msingi Mlimani kutoka Morogoro. Pamoja nasi tutakuwa na Mwalimu Maria Mihanjo, mwalimu wa shule ya msingi Mbuyuni Morogoro. Asanteni kwa kuja kutoka Morogoro. Karibuni katika Lulu za Kiswahili.
Asante sana.
Naam, tunaangazia mtazamaji, mchango wa uandishi wa vitabu vya Kiswahili katika maendeleo ya lugha. Mchango wa uandishi wa vitabu vya Kiswahili katika maendeleo ya lugha. Nikianza kwako Mwalimu Zuhura, kwanza kabisa ninyi ni walimu, mnawaandaaje wanafunzi kukipenda Kiswahili?
Naam. Sawa sawa. Asante. Tuna mbinu nyingi za kuwafanya watoto wapende Kiswahili kwa sababu mimi pia ni mwalimu wa Kiswahili, yani pamoja na kwamba nafundisha masomo mengine kwa sababu niko shule ya msingi, lakini pia ni mwalimu wa Kiswahili, lakini pia ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hiyo wanafunzi wangu kwanza nawaelimisha kuhusiana na lugha ya Kiswahili kwamba ni lugha ambayo ni ya taifa. Kwa hiyo kama ni lugha ya taifa, tunapaswa kuiheshimu, tunapaswa pia kuidumisha. Kwa namna gani? Maana yake katika mada mbalimbali za somo la Kiswahili kwa madarasa yote kuna tanzu mbalimbali za fasihi zipo mule. Kwa mfano kuna mashairi, kuna nyimbo katika fasihi kwa ujumla.
Katika fasihi simulizi kwa ujumla,
Lakini pia katika sarufi kuna mada mbalimbali ambazo zinazungumzia masuala ya sarufi. Kwa hiyo ninapowafundisha watoto, pamoja na kwamba wanapata taaluma, lakini vile vile wanajua kwamba hicho Kiswahili ni lugha ya taifa. Lakini mbali na hayo, nawaelekeza zaidi natoa mifano kutoka serikalini. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inadumisha lugha ya Kiswahili. Ni mpe hongera sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anatumia Kiswahili katika majukwaa mbalimbali. Haijalishi ana kikao cha namna gani au yuko na nani. Kwa hiyo hili mimi nampongeza. Kwa hiyo kupitia hivyo wanafunzi wangu mimi naona kwamba wanakuwa wana kienzi Kiswahili.
unawaambia Kiswahili ni babu kubwa.
Ni babu kubwa kwa sababu hata rais mwenyewe anazungumza, haijalishi uko China, haijalishi uko wapi. Asante.
Nikija kwako Mwalimu Mihanjo, namna gani unawaandaa, mbinu gani unatumia kuandaa wanafunzi kukipenda Kiswahili?
Kwanza mimi huwaga napenda sana kuwatoa kwenye fikra mgando wanafunzi wangu kwamba Kiswahili sio mali kitu. Unajua imejengeka hivyo, sijui ndo tumejengewa na wakoloni kwamba kuonekana Kiswahili kama sio lugha, kama lugha dumavu hivi.
Kama fulani.
Nawaambia Kiswahili ndio lugha hasa. Alafu nawapa pia umuhimu wa Kiswahili na namna Kiswahili kilivyosambaa duniani. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha muhimu sana. Nawaambia kwamba ukisoma Kiswahili unaweza kuja kuwa mwalimu mzuri sana mbali na hapa Tanzania, ukaenda kufundisha Afrika Kusini, ukaenda kufundisha China. Kwa hiyo kipendeni Kiswahili, nawaambia hivyo. Nawatoa kwenye yale mawazo mgando kwamba Kiswahili sio lugha. Unajua tumejengeka hivyo eh? Hata wasomi wengi si unaona hawapendi sana kutumia Kiswahili. Anaona bila kuongea Kiingereza yeye hawezi kuonekana msomi. Kwa hiyo nawaambia umuhimu wa Kiswahili, wakipende Kiswahili.
Lakini
Sasa tunajikita katika uandishi wa vitabu sasa, ambao ni mada yetu kwa siku ya leo.
Ndio.
Wewe ni mwandishi chipukizi, umeandika kitabu.
Ndio.
Mtazamaji angependa kufahamu kitabu gani umeandika pengine?
Asante. Ni kitabu kinaitwa Fasihi ya Ufungwa, Nadharia na Mikabala ya Uhakiki, Riwaya kama Kifani. Katika kitabu hiki maanake nimeelezea dhana mpya kabisa ambayo iliwahi kudokezwa tu kidogo na Profesa Madumulla kuhusiana na dhana ya ufungwa yenyewe.
Naam.
Lakini mimi nimeiendeleza ile dhana ya iliyozungumzwa na Profesa Madumulla kwamba kuna baadhi ya riwaya zinaegemea katika mwegamo wa ufungwa. Maana yake akimaanisha kwamba kuna riwaya mbalimbali au kazi mbalimbali za kifasihi zenyewe zinaelezea masuala ya jela. Lakini pamoja na kwamba Profesa Madumulla ameelezea hayo, lakini mimi nimeenda mbali zaidi kwa kusema kwamba dhana yenyewe ya ufungwa haishii tu magereza. Yaani haishii tu kwa sababu
Kuna ufungwa pia wa fikra
kuna kazi nyingi zimetungwa, lakini ndani yake licha kwamba hata kama hakuna ufungwa wa magereza, lakini kuna ufungwa ule wa saikolojia. Lakini katika kitabu hiki tumeelezea dhana yenyewe ya ufungwa kwamba tunaamini kwamba binadamu wote ni wafungwa. Sasa mtu anaweza akajiuliza
katika hali mbalimbali. Kwa hiyo mtu akisoma hichi kitabu anapata ufungwa gani huko ndani?
kwamba kwa nini mimi ni mfungwa, nimefungwa wapi? Lakini kuna ufungwa wa kisaikolojia kwamba mimi nilitamani muda huu nikae na familia yangu, lakini taaluma imenifunga, nimekuja hapa.
Kwa ajili ya kipindi kueleza umma kwamba kuna kitu kinachoitwa fasihi ya ufungwa. Lakini hata wewe ulitakiwa uwepo nyumbani sasa hivi unahudumia familia, lakini kazi imekufunga.
Kwa kweli mimi nitakiwa nipo kazini. Nikija kwako mwalimu Mihanjo, wewe umeandika kitabu cha Nyastiki. Mfafanulie mtazamaji kama mwandishi chipukizi, Nyastiki ina maana gani?
Hii Nyastiki ni jina tu la muhusika mkuu ambaye yupo humu kwenye hichi kitabu, ambaye ametumika kwenye hichi kitabu. Hii Nyastiki nimeandika, kuna vitu vingi sana ambavyo nimeandika humu kuielezea jamii. Hasa kikubwa sana nimeandika kuwaeleza wanafunzi kwamba utoro sio kitu kizuri. Utoro unadumaza maendeleo yao shuleni. Kwa hiyo wanapokuwa shuleni, yani wapunguze utoro ili waweze kufikia ndoto zao. Lakini pia kwenye Nyastiki humu kuna mambo ya mila na desturi potofu, mila za uchawi na ushirikina. Lakini kwenye kitabu hichi pia nimeandika madhara ya ndoa za mitala, mateso ya watoto wa kambo, mateso ya watoto wale yatima, kwa vitu kama hivyo ambavyo nimeandika kwenye kitabu hichi.
Pengine kitabu chako amekipitia nani? Kwa sababu tunasema kwenye hivi vitabu ambavyo vinatakiwa kusomwa na watu wengi vinapitia katika hatua za uhariri.
Hichi kitabu changu kimepitiwa na mhariri mmoja yuko Pelamio pale. Lakini pia kimepitiwa na walimu wangu walionifundisha Kiswahili pale Jordan, na sasa kipo BAKITA. Kipo kwa uhariri zaidi ili kiweze, yani Kiswahili ambacho kimetumika kiweze kupewa ithibati.
Kupewa ithibati. Naam. Na mwalimu, vitabu vyako amepitia nani pengine?
Asante. Mimi naweza nikasema kwamba hii kazi imepitiwa na watu wengi sana, yaani kumtaja mmoja mmoja ni ngumu, lakini ni chimbuko la kazi yangu ya umahiri, yaani shahada ya umahiri.
Ni vigumu ndio. Shahada ya umahiri.
Kwa hiyo manake mpaka kazi inakamilika, manake bila shaka imepitiwa na watu wengi sana, akiwemo madaktari, maprofesa. Lakini baada ya kuandaa huu muswada, manake niliwashirikisha watu mbalimbali, madaktari, lakini pia ukiangalia niko na dokta hapa, Dr. Abdurrahim Taib.
Naam.
Yeye nadhani kwa namna moja ama nyingine amejitahidi kuipitia hii kazi, lakini ukiangalia utangulizi wa hiki kuelezea kitabu tunamwona Profesa Chimela wa Kenya. Kwa hiyo maana yake ni kitabu ambacho kimepitiwa na
Kwa hiyo kimepitiwa na watu wengi na kimekubalika. Mbinu gani ambazo umezitumia kuhakikisha kwamba unajitofautisha na waandishi wengine wanaoandika kazi za lugha ya Kiswahili?
Asante. Utofauti mkubwa ambao nimejitofautisha nao, kwanza dhana yenyewe ya ufungwa ni dhana mpya. Nakumbuka profesa wangu alikuwa ananiambia kwamba wewe ni mtaalamu wa ufungwa Afrika na Afrika ya Kati. Manake mimi Tanzania dhana ya ufungwa mimi ndio ameianzisha Profesa Madumulla, lakini mimi nimeiendeleza zaidi, nimeiongelea katika mapana yake. Kwa hiyo naweza nikasema dhana ya upya huu inaweza ikanitofautisha kati yangu mimi na waandishi wengine.
Ndio. Mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, una nafasi ya kushiriki nasi katika kipindi cha Lulu za Kiswahili kupitia anwani ya mtandao wa kijamii wa Facebook kwa jina la TBC Habari. Tumekuwekea mada hiyo hapo na utakapochangia tutasoma ujumbe wako hapo baadaye. Vile vile hapo baadaye utapata nafasi ya kushiriki nasi katika kupiga simu moja kwa moja hapa studio kuzungumzia nafasi ya uandishi wa vitabu katika maendeleo ya lugha adhimu ya Kiswahili. Tukiendelea kwako mwalimu Zuhura, changamoto gani ambazo umeziona katika uandishi wa kitabu? Pitia changamoto gani ambazo unaona kuandika kitabu?
Kuandika kitabu ni kazi, lakini ni miongoni mwa ndoto zangu ambazo nilikuwa nasema siku moja mimi nitaandika kitabu. Kwa hiyo nashukuru hii ndoto imetimia, lakini kuna changamoto nyingi sana katika uandishi wa vitabu.
Ndio.
Kwanza muda, lakini vile vile fedha. Hakuna mtu ambaye unaweza ukaenda kwake kumwambia basi mimi nina kitabu hiki naomba unisaidie fedha kwa ajili ya uchapishaji.
Ya kuchapishaji ndio.
Na ukizingatia sisi walimu mshahara wetu si mkubwa sana. Kwa hiyo siwezi kutegemea mshahara tu kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mara nyingi unawashirikisha ndugu, mwingine anasema sasa ni nini? Yaani aoni sababu ya wewe kutoa kitabu. Kwa hiyo kuna masuala hayo ya fedha, lakini vile vile muda, lakini wakati mwingine wahariri pia wanasumbua. Yaani kumpa tu mtu kazi niharirie anataka pesa nyingi.
Aipitie, sababu ni kazi ya kitaaluma, lazima pia inahitaji fedha.
Kwa sababu ni kazi ya kitaaluma, anahitaji fedha.
Kwako mwalimu, Watanzania wengi utamaduni wa kusoma hatuna.
Umeandika Nyastiki. Unadhani nini kifanyike ili kufanya Watanzania tuwe na mwamko na morali ya kusoma vitabu?
Nadhani kuwaambia tu umuhimu wa kusoma kitabu. Yaani unaposoma kitabu unakuwa na uwanja mpana wa maarifa. Unajua vitu vingi, unajua misamiati mingi. Kwa hiyo ni kuwaeleza tu umuhimu wa kusoma vitabu, na kwenye shule zetu hizi kuhakikisha kwamba kunakuwa na maktaba ya vitabu tofauti tofauti, na wao wenyewe sasa kuwaelekeza namna ya kuandika hivyo vitabu, watapenda tu kusoma kwa kule shuleni.
Unadhani jinsi ambavyo pale shuleni wanafunzi mnavyoandaa, kuna masomo mengi pale, unaona wanakipenda Kiswahili na watakuja kuwa wabobevu kwenye Kiswahili?
Kwa kweli wanafunzi wangu mimi ninaowafundisha Kiswahili, kwa kweli naona wanakipenda Kiswahili. Wanakipenda kwa sababu nawaambia, yani Kiswahili sio lugha dumavu, ni lugha kama lugha zingine duniani na kimekuwa. Kwa hiyo kipendeni, hii ndio lugha yetu. Ndio lugha yetu mama. Kwa hiyo mimi wa kwangu naona wanakipenda Kiswahili.
Labda na mimi niongezee hapo kwenye wanafunzi kukipenda Kiswahili.
Ndio.
Unajua katika masomo ambayo yanaleta ufaulu mkubwa sana ni somo la Kiswahili. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wanafunzi ni somo ambalo wanaliweza, lakini vile vile wanalipenda. Sana sana sisi kama walimu tunapaswa kuonyesha hamasa. Yaani kwamba isionekane kwamba mwalimu wa Kiswahili yeye ndio sababu ya kukidumaza Kiswahili.
Kiswahili. Kwa maoni yako, unaona kwamba mchango wa waandishi wa vitabu hapa nchini wanaoandika vitabu vya Kiswahili ni mkubwa kiasi gani katika kuhakikisha maendeleo ya Kiswahili yanazidi kupiga hatua siku hadi siku?
Asante. Mimi nadhani tuna mchango mkubwa sana. Mchango mkubwa kwa sababu kwanza tunaibua misamiati tofauti tofauti. Yaani ukisoma hiki kitabu manake humu ndani kuna istilahi ambazo zimetumika mtu wa kawaida tu kujua tu, yaani ukimwambia kwa mfano siku nini tu, kuna msamiati mmoja unatumika nani magereza unaitwa siku ya nyama inaitwa ugomvi. Kwa mfano ukisema leo kuna ugomvi, yaani kwa mfano huko nyumbani unamwambia baba leo ugomvi leo, manake magereza wanasema kwamba ugomvi ni ile siku ya mlo wa nyama.
Siku ya kula nyama.
He. Kwa hiyo sasa kuna maneno kama hayo sisi kama waandishi wa vitabu tunatakiwa tuyatumie ili watu waweze kuwa na uwanja mkubwa mpana sana wa lugha ya Kiswahili.
Na nikija kwako mwalimu, wewe unavyoona mchango wa waandishi na kama ulivyoandika kazi yako, na mchango gani katika kuwafanya Watanzania wazidi kukithamini Kiswahili?
Ndio kama hivyo alivyosema mwenzangu. Kwanza mle kwenye kitabu lazima watakutana na maneno mapya. Kwa hiyo yale maneno mapya yatawapa hamasa ya kuendelea kupenda kusoma Kiswahili. Lakini pia watakutana na maneno, watakutana na miundo sahihi ya maneno ambayo pengine wao walikuwa hawajui namna ambavyo linaandikwa. Lakini kupitia kitabu anaweza akajua kwamba kumbe neno hili ndo linaandikwa hivi. Kwa hiyo anaendelea kupata hamasa ya kuendelea kukijua Kiswahili kupitia hiyo kazi ya fasihi.
Naomba niendeleze hapo mtangazaji kwamba vile vile kuna dhana mpya ambazo zinaibuka. Yaani kwa mfano fasihi ya ufungwa, mtu anashangaa kwamba fasihi ya ufungwa ni nini? Kwa sababu ya uandishi wa vitabu. Lakini riwaya tumezoea riwaya za mitindo ile ya kizamani. Lakini sasa hivi kuna riwaya ukiisoma unaweza ukasema kwamba huyu ametumia mtindo gani, au hii mbinu ambayo ameitumia hapa imetumikaje tumikaje. Kwa hiyo kuna nadharia nyingi zinachipuza kwa sababu ya uandishi wa vitabu.
Mfano kwenye riwaya yangu mimi, kwa sababu riwaya zimezoelekwa kuandikwa kwa mtindo wa mjazo, lakini hii kwangu ina mtindo tofauti kabisa. Kuna mjazo lakini kuna majibizano ndani ya riwaya.
Kuna upungufu gani ambao umeuona katika vitabu vingine na ukaona kwamba katika kitabu changu nikiandika hiki kitapendwa zaidi?
Upungufu ambao nimeuona kwenye vitabu,
Kazi nyingine za fasihi, kazi nyingine za lugha ya Kiswahili.
yani karibu kazi nyingi sana nimeona zinatumia mtindo mmoja tu. Yaani mtindo ule labda wa maandishi ya mjazo, hakuna majibizano. Yaani unaona kuna sehemu labda inatakiwa kuwa na majibizano lakini hayajaandikwa kama majibizano. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa mimi na kazi zingine.
Naam, mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, tusikie kutoka kwa mdau wa lugha ya Kiswahili akizungumzia mchango wa waandishi chipukizi katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Kwake Josephat Asedi, mdau wa lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili lazima iwe na ubunifu ndani yake ili iweze kuongeza mvuto kwa watumiaji. Kwa hiyo waandishi chipukizi Wana jukumu kubwa sana la kujifunza na kuwa wabunifu na kuwa mahiri sana na wenye weledi mwingi katika kukifanya Kiswahili kiendelee kuvutia watumiaji wengi. Ili watu wasione kwamba lugha fulani ndio ina mvuto kuliko Kiswahili, lazima Kiswahili kiwekewe ubunifu na kipikwe ama kifanyiwe mchakato wa mvuto, yani kiweze kuwavutia watumiaji. Kwa nini lugha kwa mfano za Kiingereza, lugha za Kifaransa na lugha zingine ambazo zimekita mizizi duniani zimeendelea kuvutia watumiaji wengi sehemu mbalimbali duniani? Ni kwa namna ambavyo zimekuwa na mvuto, zinavutia watu kuzitumia katika nyanja mbalimbali, nyanja za kibiashara, nyanja za kiuchumi, nyanja za kielimu na kimawasiliano. Kwa hiyo lazima waandishi wetu chipukizi wa lugha ya Kiswahili wawe na ubunifu wa kutosha, wawe mahiri, wasibweteke, wasiishie tu kuandika na kuridhika kwamba taarifa hii imetoka, lakini wafuatilie pia nyenendo za taarifa walizozitoa. Kwa mfano, kama ulitoa taarifa ya kitu fulani, umeongelea labda serikali yetu ilivyoboresha maisha ya watu, fuatilia nyuma uone tahariri ulizozitoa zilizofika katika jamii, namna gani jamii imezipokea, namna gani jamii inavutiwa na mandhari ya lugha yenyewe, namna gani ambavyo jamii inafanyia utekelezaji wa yale wewe mwandishi ulioyaandika. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo waandishi chipukizi wanaweza wakakikuza Kiswahili, wakaendelea kukipanua, na mimi nasema sio tu kukipanua, lakini kukifanya kiwe na mvuto kwa watumiaji. Lakini pia kuna swala zima la namna gani wao wanadumu kuwa mwendelezo wa urithi wa lugha ya Kiswahili na uasisi wa lugha ya Kiswahili. Ni kwa sababu wanatumia lugha ya Kiswahili ambayo ilikuwa na waasisi kule nyuma. Vionjo vya Kiswahili vikoje kule nyuma? Namna gani wanapiga hatua moja nyuma na kutazama kule Kiswahili kilipotoka, wale waliokianzisha, namna kilivyotumika, vitu gani walivifanya, harakati gani walizitumia, jitihada gani waliziweka, mambo gani waliyafanya, ili ile asili pia yenyewe ya Kiswahili isipotee. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutunza ule uasili na ladha asili ya Kiswahili kwa kupitia waandishi hawa chipukizi sasa kujifunza kurudi nyuma na kutazama, kwa sababu kadri unavyokwenda mbele ni muhimu kutazama kule ulikotoka, mambo gani umeyafanya kiusahihi, vitu gani umevikosea, vitu gani uliviacha nje, ili unaporudi na kuvifanyia kazi vile vitu vyote, hatua zako mbele zaidi zinaendelea kuimarika na zinakuwa bora zaidi. Na hii ndio tunayoisema sasa makuzi ya lugha ya Kiswahili katika jamii yetu ya Kitanzania kwa upana wake, lakini pia namna ambavyo Kiswahili kinaendelea kuwa mvuto sio tu ndani ya jamii yetu ya Kitanzania, lakini hata kwa watu wengi wa nje. Hivi leo utasikia watu wengi wanasoma katika mitandao hii ya kijamii, wanasoma maelezo ya Kiswahili. Kuna hata wazungu hivi leo wa mataifa mbalimbali wameanza kuvutiwa na lugha ya Kiswahili, lakini sasa itakuwa ni bahati mbaya sana endapo namna hizi tahariri na maandiko mbalimbali ya lugha ya Kiswahili yatakuwa hayapo katika namna, katika Kiswahili kilicho bora zaidi chenye kuibakiza asili ya Kitanzania mahali pake. Na vile vile pia tunaona namna ambavyo kwa kasi kubwa dunia nzima hivi leo imeanza kukimbilia lugha ya Kiswahili. Watu wameanza kutathmini takriban miaka michache ijayo, wanasema kufikia miaka 40 ijayo huenda asilimia kubwa sana ya watu wanaoishi duniani watakuwa wanatumia lugha ya Kiswahili katika nyanja mbalimbali, ikiwemo nyanja za kiuchumi. Huenda midahalo na majukwaa makubwa ya kiuchumi ya kidunia yataanza kurithi lugha ya Kiswahili na kuitumia na kuingiza katika matumizi ya kina, hasa katika mijadala inayopelekea maamuzi makubwa ndani ya dunia. Kwa hiyo lazima waandishi chipukizi wafanye kazi kubwa. Ninawapongeza kwanza, ni nyota hawa, ni nyota wa taifa letu. Lazima tujivune sisi kama Watanzania kwanza kupata waandishi chipukizi ambao wanabobea na wanakuza lugha ya Kiswahili. Lakini pia tusiishie tu katika kuwapongeza, tuwatie moyo, tusiwakatishe tamaa, na waandishi hawa chipukizi wajikite zaidi katika kujifunza na kuangalia pia mambo gani yataendelea kuleta ladha yenye mvuto, mambo gani yataendelea kufanya Kiswahili, yani mtu asiwe na mbadala wa lugha ya Kiswahili katika mawasiliano yake.
Naam, ni Josephat Asedi, mdau wa lugha ya Kiswahili, akizungumzia nafasi ya waandishi chipukizi katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili.
Hapa studio bado naendelea na wageni walimu kutoka Morogoro. Ushauri gani kwa mamlaka zinazohusika katika kusimamia lugha adhimu ya Kiswahili katika kuhakikisha kwamba kazi zinazoandaliwa hususan kazi zinazochapishwa zinakuwa na tija kwa Watanzania?
Asante. Kwanza mi ningependa kushauri mamlaka husika kupunguza gharama za uchapishaji kwanza. Yaani kama kuna haja ya kufanya hivyo, kwa mfano vyombo kama BAKITA, BAKIZA, zile nani taasisi za serikali, vile vyombo vya serikali vinavyosimamia masuala ya mengine pamoja na ya vitabu, nadhani wangekuwa wanaweka unafuu fulani katika uchapishaji.
Vyombo vinavyosimamia, ndio.
Yaani kwa mfano kama kitabu kimoja wanafanya kwa shilingi 5,000, basi wangepunguza mpaka shilingi 2,000 ili kutupa unafuu sisi.
Huoni kwamba ukifanya hivyo vile vile inashusha morali vile vile, kwa sababu kitu kikipunguza morali kati ya wale wanaohusika katika kupitia hizo kazi,
Morali ya nani? Sawa, lakini kwa namna moja ama nyingine wanasaidia, pamoja na kwamba sidhani kama hiyo morali inashukaje, kwa sababu kama unatamani watu waendelee kuandika, kuna sababu ya kupunguza hizo gharama. Lakini vile vile wahariri wangeona, yani waone kwamba suala la uhariri ni sehemu ya mchango wao katika kuchimuza lugha ya Kiswahili.
kukikuza Kiswahili. Kija kwako mwalimu, ushauri wako ni upi?
Siko mbali sana na mwenzangu hapo kwenye bei, yani hususan pale BAKITA wangetupunguzia bei kwenye kuhalili, kwa sababu kwa mfano peji moja kuhalili shilingi 5,000. Hebu pata picha kama kitabu kina peji 100. Lakini kingine kwa wale ambao wachapaji wanaochapisha hivi vitabu wapunguze masharti. Yaani unapoenda kuchapa wanakupa masharti kwamba lazima uchape vitabu labda 100 au uchape vitabu 1000. Wakati labda wewe uwezo wako unataka kuanza kuchapa vitabu 50 tu, ukishaviuza huko utakuja kutengeneza vingine. Kwa hiyo tupunguzie masharti ya namna hiyo ili tuweze hizi kazi zetu ziweze kwenda mbali zaidi.
Naam, mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, hapa studio wageni wangu ni Mwalimu Zuhura Saidi, mwalimu wa shule ya msingi Mlimani kutoka Morogoro, pamoja na Mwalimu Maria Mihanjo, mwalimu wa shule ya msingi Mbuyuni, wametokea wote Morogoro. Una nafasi sasa ya kupiga simu hapa studio kuchangia kuhusiana na nafasi ya uandishi wa vitabu katika maendeleo ya lugha adhimu ya Kiswahili. Nambari ni 022 277 2454. Kija kwako mwalimu, tukiendelea wakati tunawafuatilia watazamaji, mmejiandaje sasa katika kuhakikisha kwamba kazi yako inapata ithibati?
Ithibati. Nafikiri huu ni mwanzo. Kama ni mwanzo, manake tutakuwa tunaendelea kutafuta huo mchakato wa ithibati. Bila shaka kitabu kiwa na ithibati ndo kinakuwa kizuri zaidi, kinakuwa kimethibitika manake. Kwa hiyo ni mwanzo, tunajitafuta tafuta manake bila shaka ithibati si kwamba inatolewa bure, manake lazima kuna gharama fulani ambazo unazitoa. Kwa hiyo tutajitafuta, tutapata ithibati katika vitabu vyetu.
Pengine hujaona kwamba katika jamii vitabu vya kitaaluma ukaandika aina nyingine ya uandishi, pengine mambo ya malezi, pengine ndio inaweza ikawavutia watu wako zaidi.
Asante. Unajua katika uandishi wa vitabu, uandishi wa vitabu unategemeana na taaluma aliyokuwa nayo mtu, lakini pia tajriba, yani ule uzoefu wa mazingira yako ya kawaida. Sasa mimi ni mama, nina watoto lakini si wakubwa, manake sasa hivi kuzungumzia masuala ya malezi bado, yani bado sijakomaa hivyo, lakini huko mbele nakusanya data, naweza nikasema nakusanya data.
Bado hujakomaa kihivyo. Naam.
Mungu akijalia tutaandika tu, tutaandika.
Changamoto ya vitabu kama wewe ni mwandishi, unaonaje katika soko? Mwamko ukoje katika watu kupenda kununua vitabu?
Mwamko mdogo, hasa Tanzania mwamko mdogo. Kwa sababu mimi nakumbuka hiki kitabu tulizindulia Mombasa kwenye mkutano mkuu wa Koja. Nilienda na vitabu kama 100 hivi.
Ndio.
Nimetoka Kenya, nimekuja Tanzania.
Tumfuatilie mtazamaji, tutaendelea.
Asante.
Mtazamaji karibu katika Lulu za Kiswahili.
Sawa, nilikuwa nahitaji kujua kidogo
Ndio.
hawa wadau wa Lulu za Kiswahili
Ndio.
wanawezaje kutusaidia tukapata mchango wao kama shule za vijijini, maana naona bado Uamko wa lugha ya Kiswahili umekuwa ni mchache, watu wanatumia lugha za asili sana.
Ndio. Wewe unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Isaya, napiga simu kutoka Kilimanjaro, Siha.
Aha. Nikushukuru sana kutoka hapo Siha mkoani Kilimanjaro.
Sawa sawa.
Malizia kwanza uliokuwa unaendelea kutoka kuzindua kitabu chako pale Mombasa.
Nilikuwa nazungumzia kwamba kitabu hiki tumekizindua Mombasa, lakini wakati nimeenda Mombasa nilienda na nakala kadhaa.
Ndio. Ndio.
Vitabu 50 vilitoka pale pale kwenye kongamano. Yaani vilichukuliwa pale pale kwenye kongamano.
Watu wamevipenda.
Watu wamevipenda pale pale kwenye kongamano.
Lakini bado kitabu chako hakijaingia katika mtaala. Bado
Akijaingia katika mtaala, naweza nikasema kwamba hiki kitabu kinaanza kutumika katika level za college ya samani level ya vyuo vya cheti. Kwamba ithibati kama ithibati tutaitafuta, lakini wakati huo tunaendelea kutafuta ithibati, hatuwazuii watu kusoma kwa sababu hatujaviingiza moja kwa moja kwenye mtaala.
kwenye haviko bado kwenye mfumo rasmi.
Haviko kwenye mfumo rasmi.
Nikija kwako mwalimu, umejipangaje sasa kuhakikisha kwamba Nyastiki ambayo wewe ni mwandishi mchanga lakini umeangazia mambo katika jamii, mambo ya malezi na kingeweza kupendwa na watu wengi, umejiandaje kuhakikisha kwamba kinapata nafasi katika kutumika katika shule mbalimbali?
Kama hivyo nilivyokuambia kwamba niko kwenye, yani kipo BAKITA kikisha pitishwa, kikisha shughulikiwa huko, nitajitahidi kufata hatua nyingine ili kitabu changu kiweze kufika mbali zaidi. Lakini hata hivyo kipo kimefika sehemu tofauti tofauti, ingawa sio kwa kiasi kikubwa.
Nikija kwako mwalimu Zuhura, tumemsikia yule mtazamaji kutoka kule Siha mkoani Kilimanjaro anasema kwamba vijijini bado kule shule za msingi Kiswahili bado wanafunzi wanatumia lugha zaidi za lugha za kwanza.
Ndio. Ndio.
Unadhani nini kifanyike?
Asante. Kwanza ni mpongeze mwalimu kwa swali lake zuri, lakini naweza kumshauri tu kwamba kutangaza lugha ya Kiswahili au kusaidia watu wengine kujua lugha ya Kiswahili si maana yake lazima wadau wa lulu za Kiswahili. Yaani yeye pia ana mchango. Yaani ana wajibu huo kufanya watoto wajue hiyo lugha. Lakini ninachoweza kumshauri, tunamkaribisha katika vyama vingi ambavyo vipo hapa Tanzania vya Kiswahili. Huko nafikiri atapata maanda mapana kabisa ya namna gani ya kusaidia
Unajua anazungumzia katika sehemu za vijijini kwamba mtoto anapozaliwa anakuta wazazi wanazungumza Kichaga, Kisukuma, Kisambaa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo na shuleni wakienda wanakuta wote, kwa sababu ni wamoja pale, unakuta wanazungumza lugha hiyo hiyo. Kwa hiyo anasema ili inafifisha Kiswahili. Wewe mwalimu unalionaje?
Mimi hapo, labda nichangie kidogo hapo kwamba hapa sasa sio sisi, serikali nafikiri ingefanya juhudi kuhakikisha inasaidia ukuaji wa Kiswahili vijijini kwa kufanya semina, kwa kufanya makongamano, inaweza ikawasaidia watoto wale kujua Kiswahili. Lakini pia kupeleka wataalamu mbalimbali wa Kiswahili kule, kupeleka walimu wengi, yani badala ya kuajiri sijui walimu wa science tu peke yake, wachukue na walimu hao wa Kiswahili sasa wapeleke kwa wingi kule vijijini. Inaweza ikasaidia watoto kujua Kiswahili.
Naam.
Samahani, lakini vile vile walimu wa hiyo shule yani wazungumze lugha ya Kiswahili, yani wamlazimishe mtoto azungumze lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Maanake wanapowasiliana naye wazungumze Kiswahili badala ya kutumia lugha.
Kwa hiyo inawezekana kuna walimu wengine wanatumia pia lugha ya kilugha.
Inawezekana kwamba kwa vile mtoto anazungumza kilugha cha kwao na yeye anazungumza kilugha hicho.
Na yeye anaongea nao kilugha.
Kwa hiyo ni afadhali watumie lugha ya Kiswahili.
Naam. Na mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, waziri wetu wa habari Dr. Harrison George Mwakyembe naye amezungumzia kuhusiana na hili la waandishi chipukizi katika kukuza lugha ya Kiswahili kama ambavyo alifanya mahojiano na mwenzetu Victor Elia.
Kazi za sanaa zinajiuza zenyewe kutokana na ubora wake. Ukifanya kazi ya sanaa ambayo haikidhi vigezo na vionjo vyo katika jamii, haiwezi kauzika. Ndio maana hata vinyago, kuna vinyago vizuri vinajiuza vyenyewe, vinyago vibaya vijiuza vyenyewe, mikeka mizuri. Hii ni kazi ya sanaa ambayo mimi mwenyewe nimeandika kitabu changu cha kwanza nikiwa shule za sekondari, kikachapishwa. Nilikuwa na bahati kwamba kilitumika shuleni, na hata nilipokuwa kidato cha sita nilifanya hivyo hivyo.
Lakini mimi ningewaomba tu vijana wasikimbie kutengeneza kazi za sanaa kwa haraka haraka kwa nia ya kupata pesa. Hapana, iwe kwa nia ya kueleza hisia zako na kuchangia katika jamii yetu, katika nyanja mbalimbali, katika elimu, katika sayansi, katika teknolojia. Lakini kama lengo ni pesa, kwamba haitoki kwa sababu haijanunuliwa, hilo ni kosa. Lakini ukiona kwamba hakitoki, jiulize kwa nini. Kama ni kwa sababu pengine ni ubora, inabidi sasa na wewe ujiongeze kwenye ubora. Bahati mbaya kwamba sijakutana nao vijana leo, pengine kutokana na swali lako nitaikumbusha wizara sasa kunishia kikao kikubwa cha waandishi wa vitabu Tanzania, kwa sababu ni sehemu moja ambayo tulikuwa tumelegalega sana kwa muda mrefu, lakini sasa hivi kama tunaweza kuona mbegu zinachipua, kuna umuhimu sana upande wa serikali kunyanyua ari ya hawa vijana. Umuhimu ni mkubwa sana kwa sababu sasa hivi tumeona nchi nyingi zinazotuzunguka zinahitaji walimu wa Kiswahili. Tatizo letu Tanzania ni kwamba sisi ambao kwa tupata fursa ya kusoma nje ya nchi, unakuta walimu wa Kiswahili ni watu kutoka nchi zingine na hawajui Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu hatufanyi maandalizi sawa sawa, hatujiandai. Tuna kila kitu, tuna vipaji. Ndio maana mimi nilipokuja hapa BAKITA, ilikuwa mwaka juzi, nilipouliza tuna walimu wangapi wa Kiswahili, BAKITA walikuwa hawana majibu. Nikasema hapana, lazima tuanzishe kandidata ya walimu wote wa Kiswahili, ili kama kuna nchi inahitaji walimu, si ni kuwasogezea tu kwenye mtandao bana, wasiliana naye, huyu anajua lugha hii, anajua lugha hii, lakini na Kiswahili. Tumejiandaa, na ndio maana sasa hivi nimefurahi sana kwamba hata mwongozo wa kufundisha Kiswahili umeshatengenezwa na BAKITA. Nitauchukua tuweze kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Elimu, TAMISEMI pamoja na mambo ya nje, tukae tuangalie sasa kuna kitu gani cha kuingiza, cha kuongeza au kutoa, tuweze sasa kuwa na kitu cha kuweza kukiuza vizuri kwa Afrika Kusini. Wenzetu watuambie sasa baada ya wiki mbili tuletee walimu 1000 tuweze. Leo hii mtu akiniambia nipe walimu 1000 nitawapata wapi? Ndio kuokoteza watu ambao hawajui Kiswahili, anafika kule anaanza kuongea mambo ya ajabu, jina la nchi yetu linachafuka. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa maandalizi, na ndio maana wengi hapa nimewashawishi kwamba sasa wakae mkao wa kuondoka, na kweli mahitaji ni makubwa, lazima uwe na passport. Na sisi tutawasaidia kupata passport. Lazima wapate passport kwa sababu ni haki yao. Hawa ni walimu waende kutukuza Kiswahili. Na awamu hii ya tano ni awamu ya baraka sana. Tumempata kiongozi ambaye kwa ujasiri mkubwa kama nilivyoeleza hapa amesimama kuongea Kiswahili. Uwe mgeni, maana ilikuwa mbwembwe zamani, anakuja rais wa Kichina wapi ataongea Kichina, sisi Kiingereza. Kiingereza wapi na wapi bwana, kinaingilia wapi hicho? Lakini leo tuna changamoto sisi Baraza la Kiswahili kutafuta wakalimani wa lugha mbalimbali, ili akija kiongozi yoyote anatoka Urusi, tuna kijana wa Kiswahili pale, naye rais wetu akiongea kwa Kiswahili yeye anapeleka kwa Mrusi kwa Kirusi. Hiyo ndio heshima ya nchi. Amekuja rais wa China, rais wetu anaongea kwa Kiswahili, kiongozi anaongea kwa Kiswahili, kijana anapokea anapiga kwa Kichina. Heshima ya nchi inajengeka pale. Lakini hii ya sasa anakuja Mchina, anakuja mkalimani wa Kichina, yeye ndio anaongea Kiswahili na Kichina na Kiingereza. Wapi na wapi? Hii nchi ya Magufuli bwana, awamu ya tano ni awamu ya mabadiliko katika kila sekta. Nashukuru sana.
Naam, asante sana Victor Elia pamoja na waziri wetu wa habari Dr. Mwakyembe kwa namna ambavyo mmeelimisha kuhusiana na nafasi ya waandishi chipukizi katika maendeleo ya lugha adhimu ya Kiswahili. Mtazamaji, sasa nisome ujumbe wako ambao umetutumia kupitia ukurasa wa Facebook kwa anwani ya TBC Habari. Na wakati huo huo una nafasi ya kupiga simu kupitia nambari 0222772454. Nambari hizi zinapita katika runinga yako. Nije kwako Meshaki Mwamala, mkulima halisi kutoka Kihonda, Morogoro. Unasema nawafuatilia, mimi nadhani kuna haja ya kuwatumia vizuri waandishi chipukizi kwani mchango wao ni mkubwa sana. Huyu anatoka Kihonda huko. Marco Masi wa Ifakara Kiberege anasema kwa maendeleo ya dunia yetu lugha ya Kiswahili imekuwa hivyo, vyombo vya habari viendelee kutumia lugha ya Kiswahili katika kuhakikisha maendeleo yanazidi kupata nafasi siku hadi siku. Asante Marco. Elias Daniel anasema anapatikana Mission Nzega, Tabora. Waandishi chipukizi naona ni muda wao wa kuitangaza lugha yetu ya Kiswahili. Asante Elias. Bahati Okech wa Rorya Mara anasema waandishi naona ni muda wa kuitangaza lugha yetu. Okech anasema Waandishi wana nafasi ya kutangaza lugha hii ya Kiswahili kwa kutumia zaidi katika kazi zao. Nachowashauri watumie lugha fasaha. Huyu ni Bahati Okech. Kumbo Rashidi kutoka Morogoro anasema waandishi wakitumia kalamu zao vyema kwa kuandika habari kwa lugha ya Kiswahili itasaidia kukuza na kusambaza lugha ya Kiswahili. Ramadhani Ali anasema waandishi chipukizi na wa kujitegemea wana mchango mkubwa hasa pale wanapotumia lugha vyema, lakini wanaotumia lugha vibaya wanakwamisha maendeleo ya lugha ya Kiswahili. David Senega kutoka Wagumu Muheza, Tanga anasema nafasi ya waandishi wa habari chipukizi katika lugha ya Kiswahili ipo, kwani wakiandika vyema Kiswahili wanasaidia kuhakikisha lugha hii inapata nafasi siku hadi siku. Ushauri wako kwa waandishi wengine chipukizi katika kukuza lugha adhimu ya Kiswahili?
Asante. Ushauri wangu kwao, tujitahidi kuwa wapya, yaani waandishi chipukizi wawe wapya katika uandishi. Yaani sio kila siku kitu kimoja tu hicho hicho.
Ndio.
Yaani tuibue vitu vipya. Vitu vya kuandikia viko vingi sana. Kwa hiyo tuibue vitu vipya. Yaani ukitoa kazi yako, mtu akisoma anapata maarifa mapya. Lakini asiwe anasoma kazi lakini yani haitofautiani na zile zingine ambazo zimefanyaje, zimepita.
Zimepita.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wapya.
Kwako mwalimu.
Siko mbali na mwenzangu, kuna matatizo mengi sana kwenye jamii. Sio tu kila kazi inayotoka migogoro sijui ya ndoa, sijui ndoa za mitara. Kuna matatizo ya kisiasa yanayoendelea Afrika, wanapaswa kuandikia hayo. Kuna hizi imani potofu siku hizi, ni watu wenye ulemavu wa ngozi wanauawa, tunapaswa kuandikia hayo ili kuonyesha jamii kuna mambo mapya ambayo yapo sasa yanajitokeza. Tunapaswa kuyakemea sisi kama waandishi wachanga na sio kukopi vitu, kuna akili vitu ambavyo vimeandikwa labda na Kezilahabi huko au vimeandikwa na Edwin Semzaba. Tunatakiwa kuwa wapya, kuandika vitu vipya ambavyo vinajitokeza kwenye jamii.
Na kupata mtazamaji, karibu katika Lulu za Kiswahili.
Okay, mimi jina naitwa Mohamed
Ndiyo, kutoka wapi?
kutoka Handeni, Tanga.
Karibu sana kutoka Tanga. Tupe maoni yako kuhusiana na tunachojadili hapa studio.
Okay, mimi maoni yangu ni hivi kuhusu waandishi wa habari wa chipukizi
Ndiyo.
kwamba nilikuwa naomba waelimishe kuhusu lugha ya Kiswahili kwa kuitangaza
Ndiyo.
na vyema kwa kuongea Kiswahili fasaha na sio Kiswahili cha upotoshaji.
Nakushukuru sana kutoka hapo Tanga.
Ni hayo tu. Sawa, pia.
Asante. Mwalimu, tunaenda kuhitimisha kipindi cha Lulu za Kiswahili.
Ndio.
Umeona changamoto ambazo umezitaja katika uandishi wa vitabu. Unadhani nini kifanyike kuhakikisha kwamba ninyi waandishi chipukizi mnazidi kukuza lugha ya Kiswahili?
Asante. Kwanza ushauri kwa sisi wenyewe, kuna haja ya, yani sijui niseme, kuna haja ya kuwa wamoja.
Ndio.
Yaani mtu anapoandika kazi yake asione ya kwake peke yake, ashirikishe na wengine. Yaani kazi nikiitoa mimi alafu ikabaki kuwa ya kwangu, naona kama inaweza ikawa na makosa mengi. Kwa hiyo akikutana na wenzake wanaweza wakashirikiana. Sio kushirikiana kuwepo katika kitabu, kushirikiana kujadili mawazo mbalimbali ambayo yameonekana katika ile kazi.
Kwa kuhitimisha mwalimu,
Mimi nadhani kungekuwa yani kuwepo na semina za mara kwa mara za kuhusu uandishi. Nafikiri uandishi utakuwa bora zaidi.
semina hizi ziendeshwe na nani pengine?
Sisi wenyewe wadau wa Kiswahili.
Ndio.
Sisi wenyewe wadau wa Kiswahili hawa wakina Profesa Mutembei wanaweza wakaitisha semina mbalimbali kutuelimisha sisi waandishi chipukizi namna gani bora ya kuandika vitabu. Inaweza ikawa kazi yetu ikawa bora zaidi. Lakini kingine nitoe tu ushauri kwa serikali na vyombo husika kwamba sasa nafikiri wangeondokana sasa na mtazamo ule tu wa kutumia vitabu vya wale wakongwe, Na sisi vitabu vyetu kama vitakafanikiwa kupata hisabati basi vitumike kwenye mitaala. Yani sio tu kwamba kilichoandikwa na Ephraim Kezilahabi ndio kinafaa zaidi, hichi kilichoandikwa na Mihanjo huyu kwa sababu ni chipukizi hakina maana. Inawezekana kitabu changu kikawa na ujumbe mzuri sana kwa jamii, kikawa na mafundisho mazuri sana kwa watoto wetu wa shule. Kwa hiyo hivyo tu, yani waepukane na hiyo Kuwatumia tu wale waandishi wa zamani, watutumie hata sisi waandishi wachanga.
Nikushukuru sana mwalimu. Na mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, asante kwa kuwa nasi kwa muda wote, na sasa tunafikia tamati ya kipindi cha Lulu za Kiswahili. Hapa studio nimewalika wageni Mwalimu Zuhura Saidi, mwalimu mkuu shule ya msingi Mlimani Morogoro. Asante kwa kufika.
Asante sana.
Pamoja nasi ni Mwalimu Maria Mihanjo, mwalimu wa shule ya msingi Mbuyuni, halmashauri ya Morogoro. Asante kwa kufika.
Asante sana mtangazaji.
Mtazamaji, nakushukuru sana kwa niaba ya wenzangu katika Lulu za Kiswahili. Mimi ni Godfrey Mbuya. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Kiswahili kitukuzwe.